Hii mechi tunatakiwa tufanye maandalizi kama ugenini tumefungwa sisi zile tatu.
Mnaanza kutafuta kupindua meza sasa.
Alafu tulivyokuwa tuna Arosto Benjamin Mkapa, twende tukaoneshe kama kweli sisi tulivyofungiwa tulikuwa tuna Arosto. Yaani tukapiga watu 60,000 kama vile tunacheza fainali.
Kumbe ndo kwanza mnatafuta makundi.
Kumbe tunatafuta makundi afu mguu mmoja tushaingia. Yaani tunataka tukapige watu 60,000 pale. Alafu King Faida anaturusha. Ile na
Tauza gari yangu nione Simba.
wewe Tuzo wewe. Wewe King achana naye wewe.
Simba yo.
King wewe.
Naiona Simba kwenye makundi.
Wewe. Acha hiyo. Acha hiyo, nauza nyumba yangu mimi kwenda kuiona Simba yangu.
Nauza nyumba yangu, kaiona Simba yangu.
Oya King, awe baraba baba.
Muda huo mpo.
Twende tukamuoneshe Pantev. Oya, kule ulicheza na mashabiki wa South Africa ni Watanzania wenzetu. Walikupa support kama hapo Benjamin Mkapa. Umeona? Na sisi tuliungana nao tukupo na Azam TV. La sisi tunawaonesha kazi waliofanya wao na sisi tunaifanya.
Mnaweza kuimaliza.
Yeah, tuna respect sana kitu walichofanya mashabiki kutoka pale Swatini, kutoka Durban, kutoka Johannesburg, kutoka Cape Town, kutoka Pretoria. Wamefanya kitu kikubwa sana mwanangu.
Uwanja ukaitika kweli kweli.
Wamefanya kitu kikubwa. Kwanza cha kwanza walichonifurahisha, wamevaa wote jezi mpya. Alafu wameshangilia timu mwanzo mwisho. Kama tujapata goli wameamsha. Ushanielewa?
Timu kama ipo nyumbani.
Ya, kama ipo nyumbani, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na awape afya njema. Wameonesha kama kweli wao mashabiki wa Simba wametoka mbali, wamevuka boda wale mzee wangu. Umeona kitu walichokifanya. Kwa hiyo hapa Benjamin Mkapa watu wachie sasa sisi.
Mnaenda kujibu.
Watu wachie sisi.
Na mjamuona Pila Tatu live.
Wao kazi walioanza wameianza vizuri, wameianza vizuri mno, mno. Tunawapa hongera kubwa sana. Wakina mwanangu Bobo, Sele Bobo wamefanya kitu kikubwa sana wakina Bobo. Umeona? Sheali wamefanya kitu kikubwa sana, Anko Amidi wamefanya kitu kikubwa. Wametoka miji tofauti. Sisi tunaenda kumaliza Benjamin Mkapa hapo.
Kwa ajili ya Simba.
Pila tatu upande wa kulia.
Na mjamuona live Pantev.
Pantev acha kukutana naye kwenye terminal yetu, kwa sababu Simba Terminal 3 ndio maisha yake. Acha kukutana naye Terminal 3. Tunatakiwa tukutane naye Benjamin Mkapa. Ndio tunaenda kukutana naye hilo.
Mbia baba karibu.